Now, the 76-year-old man who said that he cycled from Kakamega County to Kabarak in Nakuru, covering an approximate distance of 223 kilometers to attend the burial of the former President Daniel Toroitich arap Moi, has arrived in his home village of Ematundu in Khwisero. The self-styled peace ambassador embarked on a 4-day journey last week, dressed in a vintage KANU flag, tie and pinstripe suit with no more than a pimped-out bicycle adorned with national flags from different countries to get him to his destination. Our reporter Willie Lusige now joins us live from Kakamega with more on that story. Lusige, good morning. Great to see you. Tell us more about this man.
Good morning, Grace. Sorry. There's a lot of happiness and joy for this village where this old man comes from, because they feel he has uplifted their faith and even happiness, because they were not sure that one day, because he's fond of cycling here, that maybe his activities and hobbies will bring a lot of such kind of happiness, because he arrived here early in the morning with a motorbike, which is just behind me. And apart from that, also he had a posho mill, which is brand new, that he was gifted in Nairobi. And you know, in Western region, when you have a motorbike and you have a posho mill, then maybe you can only be compared to Aliko Dangote. So he's one of the few people that have made history in this area. And apart from that, we have seen a number of residents of this region coming in and streaming into his compound to actually speak with him and congratulate him that he cycled all the way from here to Nakuru to witness the burial of what he says is one of his closest friend, the former president Daniel Toroitich arap Moi. Karibu sana kwenye KTN News na kuona uko na maua. Jana ilikuwa Valentine, naona kwako bado inaendelea. Labda safari yako ya kuweza kupatiwa pikipiki, umepatiwa tinga la kusaga na leo umeweza kufika nyumbani, wenyeji wamekupokeaje?
Wenzangu wamenipokea kwa shangwe na shukurani kuu zinaenda kwa gavana wa Kenya Michael Mbuvi Sonko. Yeye ndiye alifacilitate hii mambo yote, hata transport akanipatia kila kitu. Nimewezeshwa kufika hapa na ile donation yake, yani ile mchango yake, na nina shukurani.
Labda watu wamekupokeaje hapa? Tumefika, watu wengi wamejaa, wamekuja kukuona.
Wamenipokea kwa shangwe. Wanafurahi ile ambao hawajawahi kushuhudia, sababu wakati wa mwanzo mwanzo walikuwa wanaona kama mimi ni mwenda simu ama nimeteleza, lakini saa hii wameshangaa sana, matunda ya safari zangu imeanza kuonekana. Safari zangu zimeanza kuzaa matunda.
Zimezaa matunda katika umri wako wa uzeeni na ni kitu cha kushangaza. Tunaambiwa ulianza kuendesha baiskeli mwaka 1994, karibu tu nilipokuwa nimezaliwa. Na hiyo safari yako imekuwaje? Labda ulifikiria siku moja hiyo baiskeli ulionunua mwaka huo itakuja kuletea matunda kama haya?
Hiyo nilikuwa ninatumaini mambo kama hayo wakati nilianzisha hii msafara. Baskeli nilianza kuendesha 1958, mwaka 58. Huo ndio mwaka nilianza kuendesha baskeli. Lakini hiyo ilikuwa tu kwa shughuli zingine mbalimbali. Lakini kulingana na hii mambo nilieleza hapo kitambo, za mizozo ya hapa na pale ile imekumba ulimwengu na hasa taifa letu la Kenya, ilinifutia nianze hii safari ya kueneza amani kote duniani.
Kwa hivyo umekuwa unaeneza amani ukitumia baiskeli yako ambayo wengi wanasema ulinunua baada ya kupewa zile pesa ama lile posho la mwisho tunaloita retirement benefit fund.
Ni hivyo wakati nilipata ile kitoweo ya kustaafu, ndio nilichukua kiasi kingine nikasema badala ya kuombaomba watu mabaskili ama matukutuku, niwe na baskili yangu ambayo ninaweza kutumia kwa hizi safari ndefu ndefu, bila kujua mwishowe nitaanza safari mrefu kama za kuenda Uganda, Machakos, wapi, Nairobi, Kisumu, kila pahali.
Kwa hivyo umeenda mataifa nje.
Nimeenda mpaka Uganda, huko nimezuru nikieneza ujumbe wa amani, sababu Uganda ni taifa jirani na likikumbwa na mizozo kama hapo awali, nao Kenya pia haiwezi kufurahia ama haiwezi kuwa na usalama kama Somalia.
Umepatiwa sasa pikipiki, baiskeli labda iko wapi na bado utaendelea na safari zako za kutangaza amani?
Baskili bado nitaenda kuichukua sababu niliwacha kwa Boma la mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambaye aliaga dunia. Na nilikuwa na safari mrefu. Sasa nikimalizana na hii mambo ya kuleta hii bidhaa yangu nilipewa na Mike Sonko, nitapata nafuu na niende nirudi kuchukua hiyo baskeli.
Na pikipiki utaitumia?
Pikipiki nitaitumia sababu sijawahi kupanda pikipiki ati ninaiendesha. Nitaifunza, nitapata wataalamu watanifunza. Nikizoea vile nimezoea baskeli, basi mwendo itaanza hivyo hivyo. Yeah.
Na maua nani amekuletea?
Maua na hiyo vitu yote, hii ni mchango ya Mike Mbuvi Sonko, gavana wa Nairobi. Yeah.
Asante sana, tunakutakia kila la heri. So this is the old man, Mzee Nathan, who cycled all the way from here to Nakuru to witness the burial of the late President Daniel Toroitich arap Moi. He was gifted with a motorcycle and a posho mill, and we can see he's really happy in his village here in Khwisero, Grace.
Lusige, before I let you go, perhaps you could ask him about what happened that day on Tuesday when he got, of course, to the residence of the former president, Daniel Toroitich arap Moi. We know he was at first denied entry, and then eventually he got access to the residence, to the compound rather. Just ask him about how he felt at first when he was denied entry, and later on when he got access, we even saw him sign the condolence book. Just ask him to talk to us about that, Lusige.
Okay, thank you so much. So mwenzangu anauliza ulipofika kule mara ya kwanza ulizuiwa kuingia, lakini baadaye ukaruhusiwa ukaingia na ukapewa nafasi ya kutia sahihi kitabu cha wageni. Ulijisikiaje?
Ilikuwa hivyo. Wakati nilifika kwa zile milango, yani gates, nilikuta security iko tight sana, sababu ilikuwa manned by Kenya Defence Forces. Sasa haikuruhusiwa mtu yoyote kuja kuingia hapo ndani.
Lakini uliporuhusiwa ulijisikia vizuri?
Nilijihisi nilikuwa kama huru, nilikuwa huru, mwana Kenya muhuru. Yeah.
So Grace, you can see he was really happy when he was given that chance to show his final send-off to the late president, who he terms as a close friend whom they worked together for many years, Grace.
Indeed, Lusige, thank you so much. Reporter Willie Lusige there, of course, talking to that man who cycled a total of 233 kilometers just to go and bid farewell to the former president, Daniel Toroitich arap Moi.